Maafikio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza vikosi 6,000 vya ulinda usalama vya Afrika nchini Somalia bila shaka ni afueni kuu kwa taifa hilo na mataifa mengine barani, kwani kwa muda hujuma dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab imekuwa yenye kuathirika pakubwa, ikizingatiwa kuwa mataifa mengi barani yamekuwa yenye kususia wito wa kujiunga na AMISOM kutokana na swala la ufadhili, bila kusahau hofu ya mashambulizi kutoka kwa kundi hilo la kigaidi. Hivyo sasa ni rasmi kuwa majeshi ya Kenya yaliyoko nchini Somalia yapo chini ya AMISOM, vikosi vya Umoja wa Afrika vya kulinda usalama, tayari kukabiliana na kudhibiti serikali ya mpito ya Somalia, hali ambayo imepigwa jeki na maafikio ya baraza hilo kuongeza ufadhili kwa vikosi hivyo kutoka dola milioni 250 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 20 pesa za Kenya hadi dola milioni 550 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 45.6 pesa za Kenya kwa mwaka. Cha kuzingatia ni kuwa ufadhili huo hautojumuisha msaada kwa vikosi vya wanamaji. Haya yamejiri huku kongamano la viongozi likiwa bado linaendelea mjini London katika harakati za kutafuta mbinu za kudhibiti serikali ya mpito ya Somalia pamoja na kukabiliana na maharamia. Majeshi ya Kenya yamepongezwa kwa jitihada zake katika kupiga vita wanamgambo hao na hivyo kukomboa baadhi ya maeneo yaliyokuwa chini ya himaya ya kundi hilo la kigaidi. Akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la viongozi na marais huko London, Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron alidokeza kuwa wakati umewadia kwa mataifa kutoa mchango wao katika kudhibiti serikali hiyo, huku Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon akitoa wito kwa jamii ya kimataifa kupiga jeki jitihada za kunusuru taifa la Somalia. Rais Kibaki, ambaye aliidhinisha hujuma dhidi ya Al-Shabaab, aliwasilisha ripoti ya juhudi za KDF Somalia. Kulingana na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC, kufikia sasa takriban watu milioni 1 wameuawa nchini Somalia tangu mwaka 1991. Zubeida Koome, KTN Leo.